Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, kullu maradhin dawaun illa almaut wal haram, kwamba maradhi yote yana tiba yake isipokuwa maradhi ya aina mbili hayana tiba, maradhi ya umauti na maradhi ya uzee. Maradhi haya ya aina mbili ndiyo hayana tiba, lakini maradhi yote yaliyobaki katika ulimwengu, basi maradhi hayo yana tiba zake. Na miongoni mwa tiba ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza tuzitengeze, tuzifanye ili zipate kutusaidia katika huu ulimwengu inshallah. Sasa leo ndugu yangu Muislamu, nimekuja na dawa hii ya nguvu za kiume. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Sasa leo dawa yao hii hapa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kuja kutumia dawa hii utafanikiwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema dawa hii inatibu maradhi yafuatayo. Kwanza, dawa hii huongeza nguvu za kiume. Kuna wale wanaume ambao nguvu zao za kiume zimekuwa ndogo sana. Kuna wanaume ambao wakizunguka raundi moja tu basi raundi ya pili kurudia ni shida. Kuna wanaume ambao hawana hisia kabisa na tendo la ndoa. Ikiwa umesababishwa kimaradhi ya kawaida au kwa matatizo ya kisihiri katika mwili wako, ikiwa una upungufu wa nguvu za kiume, basi dawa yake moja hii hapa. Lakini pia dawa hii hukazanisha mishipa ya uume iliyoregea. Kuna baadhi ya vijana wanapiga masturbation wakifikia umri wao wa balighe wakiwa hawajaoa, mpaka inapelekea kupata athari mbaya wakati wa miaka 40, miaka 35, miaka 38 kwa sababu ya kupiga masturbation. Unakuta ile mirija yote ya uume imesharegea, nguvu za kiume unakuta zinapungua kwa sababu wanapiga masturbation. Kwa ukiwa umepata athari mbaya ya kupiga masturbation kwa wanaume hasa vijana, basi na ukawa unataka tiba ya dawa hizo, basi dawa zake hizi hapa pia. Kwa dawa hii inaongeza nguvu za kiume, lakini pia hukazanisha mishipa ya uume iliyoregea kwa wale watu ambao wanapiga masturbation. Lakini pia huondosha uchovu baada ya tendo la ndoa. Kuna baadhi ya wanaume au wanawake wanapofanya kitendo cha ndoa, wakimaliza tu kufanya tendo la ndoa, mwili umechoka, wasi wanakuwa wamechoka mwili mzima, nguvu zinawaishia baada ya kumaliza kufanya kile kitendo cha ndoa. Kwa hiyo inshallah, ukiwa una tatizo hilo la kukosa la kuishiwa nguvu, kupata machovu makubwa baada ya tendo la ndoa, basi dawa yako pia nayo ni hii hapa. Lakini pia mwisho kabisa, dawa hii hutia nguvu mwilini. Kwa hiyo ikiwa una tatizo la nguvu za kiume, basi dawa yako hii hapa, dozi nzima utapata kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo lako la upungufu wa nguvu za kiume litaondoka na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Dawa ni hizi hapa, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akikufanyia wepesi, njoo chukue dawa hizi kwa bei rahisi sana, na tatizo lako la upungufu wa nguvu za kiume litaondoka. Ikiwa upo Dar es Salaam na dawa hizi utazipata, lakini kama upo Zanzibar pia dawa hizi utazipata. Lakini pia tunasafirisha mikoa yote Tanzania, lakini pia tunasafirisha nchi zote duniani. Kwa ukiwa uko popote pale, basi na ukihitaji hizi dawa nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS kwa namba hizo. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah, na utatumia dawa hizi. Tumia dawa lakini mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tumombe Allah tufanyie wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi